Tunazidi kusonga mbele zaidi ya simulizi yetu nzuri sana, simulizi ya kweli ya maisha ya Mathayo. Katika sehemu iliyopita tuliona Mathayo ameamua kuondoka kwa mama yake mkubwa. Hii ni baada ya wizi ambao ulitokea nyumbani hapo na mama mkubwa kumhusisha moja kwa moja kijana huyo. Hata hivyo, Mathayo alikuja akarudi kutokana na mama yake kuanza kuumwa na kukosa muuguzi. Pia alirudi kutokana na mradi ambao ulikuwa mbele yake. Matokeo yalipotoka, Mathayo alifaulu na kuchaguliwa advance. Hii ilikuwa ni habari njema kwake, ukizingatia ana ahadi ya kusomeshwa. Lakini mwisho kabisa baba huyu alivunja ahadi yake ya kumsomesha Mathayo kwa sababu alizodai ni kumdharau mama yake mkubwa anayekaa naye. Hatimaye shangazi ambaye alichukua jukumu la kumsomesha Mathayo tangia olevo alijitokeza tena kipindi hiki na kugharamia vifaa vya kulipotea shuleni, na kwa sasa Mathayo amewasili shuleni. Maisha ya kijana huyu akiwa shuleni yatakuwaje? Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 6, na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata simulizi zetu kwa wakati husika.
Akanipa hiyo siku ya kuripoti mimi huyo. Kama kawaida siwezi kuripoti on date. Nilishuka kwanza nyumbani pale kama kawaida kwenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki. Nikakaa kama wiki. Wiki ya pili nafika ile naanza mimi ndio naenda kuripoti. Napokelewa pale, nakumbuka niliripoti wiki ya mwisho kama sikosei. Kwa wiki ya mwisho ya kuripoti wanafunzi mimi ndio nikaenda. Nikapokelewa, nikasajiliwa wakati na vidonda vyangu vya tumbo. Kwa shule pale kulikuwa kuna watu kuna wamama wanauzauza mboga instead na zile mboga za shule ambayo ni maharage, ambayo hiyo ni pai haibadiliki. Na bahati mbaya ilikuwa ni shule ya jinsia moja, Boizini ya so walimu walikuwa hawana muda wa kubembeleza hao watoto.
Boys tupu.
Sasa kulingana na mimi mboga kununua 500 kila siku, pocket money nimekuja nayo 10,000 tu niliyopewa. Shangazi ukimpigia simu zangu ndio kama hivyo, hapokei, ananiignore. Napiga simu ya shule kumpa taarifa siko vizuri, yeye kwake anakwambia nimekupa 10,000 ushamaliza mara moja hii, na ni miezi miwili hapo imeshapita, anakwambia mara moja hii, mara moja hii utafikia amekupa leo, umetumia leo, ndani ya miezi miwili siku 60, anakwambia mara moja hii. Naombea na vidonda vya tumbo, hapa mboga inayopikwa ni maharage, tumbo kila nikila maharage linauma, naomba at least unanitumia tu hiyo pocket money, yani jikazi hiyo pocket money tu anti, ni inisukume, vidonda vya tumbo vinaniumiza. Napiga mbuzi gitaa, hakuna chochote kitakachofanyika. Sasa kulingana na hiyo situation ilivyoendelea, ikanibidi miezi miwili ile ya mwanzo nisome sana kwa spidi. Nakumbuka nilisoma kwa sababu kawaida pale shuleni kwetu tulikuwa tunasoma masomo ya form 5 na form 6 wakati mmoja. Nakumbuka nilisoma HKL, kwa nilikuwa nasoma history ya form 5 na form 6, Kiswahili form 5 form 6 na English form 5 na form 6 pamoja na GS General Study. So civics hiyo.
Civics hiyo.
Kwa ngoma ikaenda ikaenda, nikasoma kwa haraka sana. Kwa sababu nilisoma kwa haraka kwa sababu nilikuwa na mpango mmoja. Nisome nimalize, niende kwa mkuu wa shule nikamuombe, nirudi kuja kufanya mitihani tu ya kufunga, yani ile mitihani ya mwisho, kwa sababu siwezi kukaa pale kwa ile situation yangu, na nitamwambia nimeshamaliza syllabus, nishazimaliza zote. Kwa mimi nilikuwa nafanya marejeo mara kwa mara, japo nilijua ni ngumu kwa sababu ule utamaduni sio wetu. At least ingekuwa ni kule kule ningewaambia wangenielewa. Kule kidogo ilikuwa changamoto. Kwa nikasoma nikasoma miezi yangu miwili nika nimemaliza. Mapema sana nilikuwa nishamaliza vitabu, yani syllabus zote, history 1, history 2, English 1, English 2, Kiswahili 1, Kiswahili 2 pamoja na general study. Nilikuwa nishaua. Baada ya kumaliza kusoma nikamfuata mkuu personal kabisa. Saa hizi ama akaniuliza form ngapi? Form 5. Form 5 unakuja huku unafuata nini? Kwa sababu kulikuwa kuna torture zinaendelea sana. Form 6 wetu walikuwa ni wanatutorture sana, unajua boys. Kwa hiyo akasema mimi sikupigwa sana doso kwa sababu mimi mwenyewe sio mtu wa kukaa sana mazingira ya pamoja sana kulingana na maisha yangu. Kwa hiyo sikuwa nakaaga sana nao sana, sikuwa hivyo. Kwa mwalimu akahisi labda nimepigwa doso nataka kuondoka, lakini haikuwa hivyo. Mimi nikamfuata nikamwambia saa, nikamuelezea mazingira yangu jinsi yalivyo, nikamuelezea jinsi nilivyo naumwa. Akaniambia hapana, haiwezekani, siwezi kuruhusu hicho kitu kikatokea. Baadaye mke wa mjomba akaja akaambiwa Mathayo alifanikiwa kwenda advance, yupo advance anasoma. Sasa ni mtu ambaye hapendi pia.
Mm.
Kwa naye akarudi tena kazini kwamba ni aidha mimi au yeye. Na pia kuna kisa kimoja kilitokea wakati nipo nimemaliza form 4 niko nyumbani,
Mm.
mjomba alifariki. Mjomba alipofariki, sio mjomba huyo alikuwa analea mke wa mjomba, mjomba mwingine alifariki. Alipofariki kwenye ile nyumba ya babu ndo alikuwa anakaa, ndio alikuwa anasimamia nyumba ya babu.
Mm.
Alipofariki yule mke wa mjomba ambaye ndio huyo mchawi mchawi mwenye gubu lake, yeye akawa anataka kucontrol mali zote kwa sababu mume wake ndo alikuwa mkubwa.
Mm.
Afu muda huo mume wake akaanza kuumwa ghafla, minivu, yani ile ni tata, sukari imepanda vibaya mno, kwa sababu yeye ndo alikuwa na kauli kwa mali nyingine zote. Mashamba yake pia yalikuwa mengi. Mke wake alikuwa ni mtu anayependa mali sana, hajali atakufa nani, atamuondoa nani.
Mm.
Kwa waliondoa wengi, lakini hajali, sio shida zake kwenye maisha yake. Yeye anachojali ni mali tu. Kwa alikuja akataka kuuza ile nyumba ya babu ambayo ni mjomba ndio alikuwa anaisimamia sana, ambayo tulikuwa tunakaa hapo. Yeye alipofariki yupo
Kipindi hicho mwenyewe sasa yupo mahututi, huyu mume wake kabisa.
mume wake kabisa yupo mahututi. Kwa hiyo alikuwa yeye ni kama anafanya yeye maamuzi, anasema mume wangu amesema 1 2 3, wakati yeye ndo anasema.
Mm. Mm.
Sasa ilipokuja swala kuuza ile nyumba, alikuwa amechukua mkopo wake huko akataka kuuza ile nyumba. Mimi nilikuja juu, mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele kwa sababu ndio mtoto pekee ambaye nilikuwepo hapo wakati huo. Kwa niligoma ile nyumba isiuzwe, nikawapigia simu wajukuu wengine wote wakakusanyika, tukaja, nyumba ikashindikana kuuzwa, lakini mimi ndio nilikuwa chanzo. Kwa alinichukia mimi. Na biashara ilikuwa ishakamilika sababu nyumba iko barabarani. Ilikuwa biashara ishakamilika, ishapata wateja, washapimiana kila kitu, washakubaliana.
Mm.
Walikuwa wanauza milioni 50 kama sikosei. Kubaliana kila kitu tayari. Mimi ndio nikawa mstari wa mbele kugomea. No, hapauzwi. Kwa ile issue akawa ameimind vibaya. Kwa alikuja kuambiwa mimi niko advance, kikawaka tena. Akarudi mzigoni, nieza yeye au mimi, mmoja lazima anyofoke. Sasa mimi wakati huo sasa kule niko napambana na mkuu, namueleza mkuu niko na hali 1 2 3, please naomba please. Mkuu anasema no, hiyo haiwezi kutokea. Ah, basi sawa, mna shida. Ikanibidi sasa nianze kujikita kwenye michezo ya bahati nasibu, kubeti, kucheza bonanza, watu wanaita dubwi sana Watanzania wengi, bonanza hizi, cheza kasino sana, karata. Yani ilibidi niingie huko kutafuta, yani nitafute chochote kitu kwa ajili ya kujikimu mimi, kujisukuma, kwa sababu kwenye ile wilaya, ilikuwa wilaya ya Lushoto, kulikuwa hakuna kazi ambayo haraka haraka unaweza ukaifanya pale kulingana na mazingira yalivyo. Mimi ni mgeni, sijapazoea sana. Nikasema hapa inabidi tu niingie kwenye michezo ya bahati nasibu, kwa sababu hii mingine sitoboi. Kwa nikaanza kujiingiza kwenye michezo ya bahati nasibu, na kawaida michezo ya bahati nasibu inabidi niwe na simu sasa ili kurahisisha kama kubeti sana sana.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nianze kutafuta simu. Simu ndogo tu ya button ilikuwa ya kawaida, nikatafuta sharp sana, nikanunua. Kwa hiyo vidude ni haraka sana kuvipata, kwa hiyo nikanunua changu. Sasa hapo nikaanzisha tabia moja ya kuwa natoka usiku nachelewa kurudi, ambapo itanifanya nichelewe kuamka. Kwa mimi nikawa naingia darasani wakati huo nishamaliza kusoma silabasi nzima, nikawa naingia darasani saa 4 asubuhi, saa 7 mchana mimi naondoka kwenda zangu huko kwenye harakati zangu. Wakati huo nilikuwa nishamaliza silabasi. Sijawahi kusahihishiwa daftari mimi kwenye hiyo shule, wala sijawahi kumakiwa daftari au kuchukua daftari la notes, sijawahi. Mimi ni testi tu, tutafanya testi kila Jumatatu asubuhi nitafanya pale, na ndio siku pekee ambayo nitaamka mapema sana ni kwenye weekly test ya Jumatatu asubuhi, na napiga testi naondoka kwa ajili ya kujipima niko sawa, na matokeo yametoka vizuri, niko sawa.
Mm.
Mimi huyo shwa. Nakumbuka pale miezi miwili ya mwanzo ikawa tap, tukapata likizo, kaenda nyumbani. Kaenda nyumbani kutulia kama wiki mbili zilikuwa zile za kufunga, tukafunga wiki mbili, baadaye tukarudi.
Tulivyorudi nikasoma no. Tulifunga wiki mbili. Tulivyofunga wiki mbili mimi nikachelewa kurudi. Kwa sababu ya hali tu ya sintofahamu ya mvutano kati ya shangazi pamoja na pale nyumbani nilipolelewa. Palikuwa pana mvutano. So yeye likizo aliniambia niende Dar, nikaenda Dar. Sasa likizo ilivyoisha alinigomea yani mpaka siku ya kufungua shule mimi niko pale kwake Dar. Na mimi nilitaka wiki moja niwe Dar, wiki moja ni simame pale nilikolelewa nyumbani. Lakini yeye hakuwa anataka kwa sababu anajua mambo aliyoyafanya si mazuri kwangu kipindi hicho. Kwa hapendi nikae nao wale sana kwa sababu anajua atanipandikiza maneno. Lengo lake alitaka nisomeshe huku mwishoni nije kuwa manufaa kwake, sio kwa wale. Na ndio maana sababu ya kunifanya mimi nisiwe karibu na wale. So mimi kwa kuwa napapenda sana pale ambako nimekulia zaidi ya miaka 19 nimekaa pale bila kutoka. Mimi ni kituo changu kile sikuwa kusimama pale, ni lazima. Nikaenda nikamwambia bana, nikaenda kwa bibi nikamwambia unajua shangazi hataki nisimame hapa. Kwa nini? Sijui mwenyewe. Mwenyewe vita akaniambia anajua anataka kusomesha wewe kwa ajili ya manufaa yake. Ndio bibi akanichambulia. Ah, okay, ndio maana nataka nisimame. Kwa mimi nikasimama wiki mbili. Sheria ya shule ambayo ipo kwa Tanzania nzima, mwanafunzi atafukuzwa kama itapita siku 90, miezi mitatu neti hajahudhuria. Sheria inasema afukuzwe. Sasa mimi baada ya kuwa nimeshuka pale, nikawa nimekaa pale wiki mbili pale nyumbani pale ambako yule shangazi hakuwa anataka mimi niwe nafikia. Nilikaa wiki mbili. Baada ya hapo nikafanyaje? Baada ya zile wiki mbili kuisha, nikaanza safari ya kwenda shuleni. So nikaenda shule. Nakumbuka wakati huo ilikuwa jumla nimetimiza miezi mitatu kama na siku 20 pale shuleni kusoma hiyo form 5. Nikapanda zangu nikaenda zangu shuleni. Kufika shuleni wiki moja nyuma kulikuwa kuna sakata la wanafunzi waliochelewa kuripoti, wakasumbuliwa sumbuliwa, lile sakata likawa limeisha. Mimi nilivyofika nikaendelea na maisha yangu yale yale, kwa sababu kama kawaida unavyojua sina pocket money, sina nini, kwa lazima niendelee kufanya michezo yangu. So nilipofika nikaendelea vile vile na maisha yangu kama kawaida ya kucheza michezo ya bahati nasibu ili nipate hela ya kujikimu, kwa sababu sikuwa na hiyo hela ya kujikimu, na kama hivyo unavyojua hakuna mtu wa kunisukuma. Kwa bwana pakaamka sakata la wanafunzi ambao wamechelewa kuripoti zaidi ya wiki mbili pale shuleni. Na hilo sakata lilisimamiwa na mwalimu wa nidhamu, mwalimu mmoja hivi mkorofi mkorofi. Ndio alikuwa amelisimamia pamoja na second master pamoja na mwalimu wa taaluma. Hilo sakata likapelekeshwa. Sasa wakaja wakakuta kuna wa wiki moja ambao walikuwa hawakuonekana wakati wanatafutwa, walikuwa wamejificha, wengine hivyo. Wa wiki mbili tulikuwa tumebaki wawili tu, mimi na mshikaji wangu mmoja hivi. Ndio tukawa tumebaki hao tu. Kwa hiyo kwenye hiyo kesi ya ambao walikuwa wamechelewa wiki mbili, tukawa tumebaki wawili. Sasa kwenye wale wawili ambao ni mimi na huyo mshikaji, yule mshikaji alikuwa na kipengele chake ambacho hicho kipengele kilikuja kikaniathiri mimi. Kiliniathiri kivipi? Huyo jamaa yeye alipewa kila kitu na wazazi wake. Kidogo wazazi wake wao wanajiweza, wanaisa mpaka kwenye magari fulani hivi, anatoka Tanga anaenda Dar, wanaisa. Kwa huyo kijana yeye wazazi wake wana hela, alipewa kila kitu on time, alitakiwa kuripoti shule on time, tena siku moja kabla alitakiwa kuripoti, ambao watu tuliripoti pale Jumatatu, yeye alitakiwa kuja Jumapili. Baba yake alikuwa amempatia kila kitu. Lakini bwana huyo kijana yeye hakuja shule. Alienda ana msichana wake wakati huo, yeye wakati yupo kidato cha 5 alikuwa na msichana wake anasoma chuo cha kati, ambayo msichana alikuwa amepangisha chumba Dar es Salaam. Kwa yeye akaenda kukaa kwa msichana wake. Hizo wiki mbili zote alikuwa yuko na msichana wake wanakaa pamoja. So wale walimu wakafuatilia, wakambana, wakaja wakajua kwamba huyu alikuwa anakaa kwa msichana. Walifuatilia mpaka wakajua. Kidogo alikuwa hawezi kujizuia kwenda kuwadanganya, alishindwa. Kwa alibananishwa mpaka wakamdaka kwamba alikuwa anakaa Kwa msichana hizo wiki mbili ambazo wazazi wao on time alitakiwa kuripoti siku moja kabla ya kufunguliwa kwa shule. Kwa wazazi walipotafutwa wakasema sisi tulimruhusu huyo nyumbani aondoke siku moja kabla. Kwa sisi mnavyotuambia mpaka leo kwamba ndio mmemuona leo kwamba wiki mbili zote hakuwa amewasili, nyinyi mnatuchanganya. Kwa walimu, kwa kama kuna sintofahamu fulani, wazazi wanasema mtoto wetu sisi tunajua yupo shuleni toka Jumapili ya siku moja kabla ya kufungua shule. Na walimu wao wanajua mtoto alikuwa nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo kuna mkanganyiko. Kwa kesi ikaamka kubwa. Kupitia kesi ya mshikaji, mimi wakati huo sikuwa nimesikilizwa, kesi ya mshikaji ndio ilianza. Kwa sababu yeye alikuwa na wiki mbili na mimi nilikuwa nina wiki mbili, wakaamua kutoa attempt wote kwa kesi ya aina moja. Kumbuka hapo mimi sikusikilizwa wala sikuchambuliwa kwa chochote. Kwa hiyo ile ngoma ilipigwa tu simu moja kwa moja kwa shangazi. Kisanga kiliamkia hapo. Simu ilipigwa kwa shangazi. Nakumbuka kwa shangazi na mimi niliondoka siku moja kabla. Yaani Jumapili mimi wakati naondoka kwa shangazi nitakuwa nitoke moja kwa moja mpaka shule. Shangazi ndivyo wanavyofahamu. Lakini mimi nilishuka pale nilipolelewa.
Mm.
Kwa shangazi yeye na yeye kule kwenye kichwa chake kama kawaida anajua kwamba mimi siku moja kabla nilikuwa niko tayari shuleni. Kwa anapigiwa simu na wale walimu tena baada ya kumchunguza yule mwanafunzi wa kwanza, yule mwenzangu naye wa wiki mbili, baada ya kumchunguza yule na kugundua kwamba yeye alikuwa kwa msichana, ndio nao wakapiga simu sasa kwa mzazi wangu.
Mm.
Kupiga simu kwa yule, no, kwa mlezi wangu, I mean yule shangazi sasa.
Mm.
Kupigiwa simu anasema huyo mimi nilimruhusu toka Jumapili kabla ya kufungua shule. Sasa wale kwa haraka haraka akili zao zikaja akili ya yule yule, kwa sababu yule nesi aliruhusiwa siku moja kabla, kwa akili zao zikawa mule mule.
Mm.
Hawakutaka kunisikiliza mimi sasa upande wangu kwa muda ule. Mkuu wa shule aliingia tu ofisini, akatoka na hasira, akatoka na viboko, akataka kutupiga. Lakini kwa upande mwingine mimi ni mtu ambaye ni mbishi sana, unaweza kuniita mjeuri, lakini bila sababu huwezi kunipiga. Nikawaambia hamkunisikiliza, kwa nini mimi nimechelewa huo muda, nyinyi mnataka tu kuniadhibu. Na je, mkishaniadhibu nini kinaendelea baada ya hapo? Kwa sababu wewe unataka kuniadhibu kwa hasira, sio unataka kuniadhibu kwa kwamba eti hili ndio kosa, kwamba unaniadhibu ndio nimemaliza. Wewe unataka kuniadhibu kwa hasira.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuniadhibu kuna nini? Mkuu wa shule baada ya mimi kumwambia maneno akaacha kutuadhibu, akaingia ofisini. Mkuu wa shule alivyorudi akawa analalamikia kesi ya yule mwenzangu tena. Kwa nini alienda kukaa kwa mwanamke? Mzazi anajua yuko shule, wao wanajua yuko kwa mzazi. Kwa mkuu wa shule alivyotoka pale na mahasira, akaandika barua ya suspension ya wiki 2 kwa mimi na yule mwenzangu.
Na
Mimi kumbuka wakati huo sikusikilizwa, sikupewa nafasi tena kujieleza, kwa hiyo nikapewa tu suspend ya wiki 2. Nikaambiwa baada ya hizo wiki 2 kuisha nirudi na mzazi au mlezi, usirudi peke yako. Kama unajua utarudi peke yako ni bora usije. Sasa mimi nikachukua suspend kulingana na situation iliyopo na pia kulingana na mimi mazingira yangu, nikaona suspend pia itanisave by the way kwa akili za haraka haraka. Kwa hiyo nilichukua suspend, nikachukua ile, tukaondoka kama kawaida nyumbani. Wiki ya kwanza ilivyoisha nikamtafuta shangazi, nikamwambia shangazi, umesema kule asiende mtu yoyote. Nakumbuka baada ya hiyo sikupewa suspend sikuenda da. Aligoma nisiende da. Akaniambia nisimame pale nilikolelewa, pale nyumbani kwetu. Akaniambia nisimame hapo. Nani suspension ikiisha siku ya kurudi nisiende na mtu yoyote kutoka pale nyumbani, yeye atatoka, tutaenda wote. Akapiga mpaka simu na shule siku ya suspension ikiisha kwamba nitarudi naye. Mimi nikamwambia basi sawa, hamna shida. Kwa wiki ilipoisha ya suspension, wiki ya kwanza nikampigia simu kumkumbusha, nikamwambia auntie, wiki ijayo tunaenda. Akaniambia nitaangalia na ratiba zangu, ndio jibu alilonipa, kwa sababu alikuwa kama ana hasira na mimi, kwa nini nilisimama pale ambako aliniambia nisisimame.
mm.
Basi ikaenda ikawa imebaki siku moja, yani kwamba leo kesho yake natakiwa turudi, sasa suspension imeisha.
Urudi shule.
Nikamtafuta nikamwambia auntie, kesho ndio siku yenyewe. Akaniambia tulia, mimi nitaongea na shule kwa njia ya simu, maana nina mkutano Dodoma wa kikazi, inanibidi niende kwenye mkutano, ila kuhusu wale usiwaze, Wasiliana nao.
Mm.
Kwa kuwa yeye ndio mlezi na yeye ndio kila kitu, mimi nikasema hakuna shida. Nikamwambia kwa hiyo ushawasiliana nao? Akaniambia nikishawasiliana nao mimi nitakupa mrejesho. Basi mimi nikasema hamna shida. Mimi nikaachana nayo ile kitu. Kweli bana, si kesho yake ndio siku ambayo nitakiwa kwenda, si kwenda. Ibidi nitulie kwa sababu si mlezi ashanielekeza mazingira yake bwana. Na ameshaniambia nisiende na mtu yoyote.
Mm.
Wiki ikaisha kimya. Nikamtafuta, nikamwambia shangazi, siku zinaenda alafu naona kimya. Kama vipi nichukue tu mwakilishi yoyote, nishaongea na mke wa mjomba amesema yuko tayari twende. Mke wa mjomba huyo sio yule mwenye mashetani yake, yupo mke wa mjomba mwingine.
Mm.
Aliniambia tutaenda. Akaniambia hapana, hamna mtu yoyote kwenda. Basi mimi nikamwambia sawa, kwa kuwa wakati huo sasa mimi akilini mwangu ninachokiwaza, yeye alishawasiliana na shule kwamba hatoweza kufika on time kwa sababu ya vile vikao vyake. Kwa hiyo mimi nikasema anyway, ngoja niwe mpore, tusubirie muda wake, wakati wake yeye ndio wakati sahihi. Wiki ya pili inakata kimya. Nikarudi tena hewani. Shangazi, unajua tuache utani, tuwe serious. Nimepewa suspension ambayo ilikuwa ina wiki 2 tu. Alafu naona sasa mpaka sasa hivi tumeongeza wiki 2, jumla ni mwezi. Uliwasiliana nao? Akaniambia ndio, nishawasiliana nao. Kila kitu kiko sawa? Naambia ndio. Naona siku zinaenda, lakini kama kila kitu kiko sawa basi ni mimi nitangulie, alafu wewe utakuja. Si umesema kila kitu kiko sawa?
Mm.
Ananiambia hapana, hawezi kukupokea kwa staili hiyo. Nikamwambia hiyo najua hawezi kunipokea, lakini kama uliongea nao mimi niende. Akaniambia tulia, nipe siku 3 nakuja. Nikatulia. Akasema siku 3 anakuja. Baada ya siku 5 akanipigia simu, jiandae, kesho tunafanyaje? Tunaenda shule.
Mm.
Ilikuwa ghafla. Mimi nikasema basi hamna shida, nikajiandaa. Kesho yake kweli akawa amekuja na gari, alikuwa ashakata tiketi 2, siti 2 toka Dar moja kwa moja. Kwa nilipofika mimi nikaingia tu moja kwa moja, tukaondoka. Hakuwa anataka kushuka pale kijijini kwetu. Kwa nikaunga kwenye gari moja kwa moja tukaenda hao mpaka shule. Tunafika shule, mkuu wa shule anashtuka kuniona mimi na mlezi ambaye ni shangazi yangu. Ananiambia, wewe si ushajichagulia maisha yako, mimi tayari nishamalizana na wewe. No, hakuwa mkuu wa shule, yes, nimekumbuka hakuwa mkuu wa shule, alikuwa ni mwalimu wa nidhamu ambaye ndio huyo ambaye kidogo tulikuwa tuna hali ya sintofahamu mimi na yeye wakati wetu, wakati nasoma tulikuwa kuna hali ya sintofahamu.
Mm.
Sasa alivyoniona akaniambia, wewe si tushamalizana na wewe kwa sababu wewe si umeshachagua maisha yako. Kidogo ikanishtua sababu sikuwa nimeelewa, maana mimi ninachokijua kwamba mlezi alisema amewasiliana nao. Mimi anavyoniambia yale maneno ananichanganya. Nikimwangalia shangazi, shangazi hajaongea neno lolote. Akasema, wewe ndio mwalimu tulikuwa tunaongea kwenye simu. Yule mwalimu akamwambia hapana, mimi sikuwahi kuongea naye kwenye simu. Akaniambia, basi nahitaji kuongea na mkuu wenu wa shule. Kitu kimoja kuhusu shangazi yangu yule, mimi anapenda kuchukulia vitu vyote easy.
Mm.
Yanaamini kila kitu kinaweza, kwa sababu yeye ana hela, huwa anaamini vitu vyote vinawezekana. Akasema anahitaji kuongea na mkuu wa shule. Sasa kwa bahati mbaya nzuri, mkuu wa shule yule wa zamani alikuwa ameshafukuzwa, alikuja mkuu wa shule mpya. Huyo mkuu wa shule wa zamani ambaye alinigea mimi Sanspar alishafukuzwa, na alifukuzwa pamoja na second master wake.
Mm.
Ina maana aliyopo hapo sasa ni mpya, ambaye amesema yeye sababu ni mpya hachukui maamuzi moja kwa moja yeye, maamuzi atawachia mwalimu wa nidhamu pamoja na mtaaluma, yeye kwa sababu bado ni mgeni.
Mm.
Sasa alivyosema shangazi anahitaji kuonana na mkuu wa shule, akapelekwa. Alipopelekwa akasema, mkuu wa shule akamwambia, huyu ndio yule kijana alipewa Sanspar, akaambiwa arudi wiki 2 na mpaka sasa ni mwezi na wiki moja ndio anakuja. Sasa hapo ndio shangazi anaanza kujieleza. Anasema, oh, mimi nilikuwa nimepata changamoto ya kikazi, sikupata muda wa kuwasiliana nawe. Sasa hapo mimi ndio najua kwamba shangazi kumbe hakuwasiliana nao, ila mimi aliniambia ameshawasiliana nao na kila kitu kiko sawa. Nimemsikia tu shangazi akasema ni alikuwa yupo busy kikazi na hakuwasiliana nao.
Mm.
Mimi tu moyoni nikajua hapa leo nimeisha. Kulingana pia na nilikuwa na changamoto yangu mimi pamoja na mwalimu wa nidhamu.
Wa nidhamu.
Kulingana na nidhamu yangu ya darasani haikuwa nzuri kwa sababu ya zile harakati zangu za kucheza michezo ya kubahatisha. Sasa mimi nilivyoona tu pale nikajua leo nimeisha, na nilivyojua tu mkuu wa shule alisema yeye hachukui maamuzi ya moja kwa moja, anawachia walimu wa nidhamu pamoja na taaluma, nikajua leo nitakuwa na siku ndefu. Na moyoni nilijua kabisa leo nitafukuzwa shule kulingana tu na shangazi mistake ile aliyocheza ya kutokufanya mawasiliano na kuja kujumlisha na ile situation yangu mimi na yule mwalimu wa nidhamu ambayo inapelekea mimi ugumu wangu wa maisha ya shuleni pale, ndio inakuja kuleta hiyo changamoto. Nikajua kabisa leo nimeisha. Kwa hiyo mimi nikaambiwa nitoke pale, mkuu wa shule abaki na mzazi. Mkuu wa shule alikuwa yeye pamoja na mwalimu wa taaluma na nidhamu, akabaki na yule mlezi wangu, mimi nikaambiwa nitoke. Nilipotoka nikajiiba, nikakimbia darasani mara moja kwa washikaji. Washikaji walivyoniona walipiga kelele sana darasani kule, sababu nilikuwa mtu fulani charming.
Mm.
Kwa wakapiga makelele, baadaye wakaniambia mwenzako amefukuzwa.
Mm.
Sasa hapo ndio na picha inakuja sasa kichwani kwamba yule mwenzangu alifukuzwa siku ile ile ambayo yani sanspa yake ilivyoisha,
Aliporudi na mzazi wake.
on date alifukuzwa, na mzazi wake aliomba sana, alipiga magoti na alilia. Nikaambiwa mwenzangu ameshafukuzwa, lakini baadaye walimpa msaada ya kumpa namba ya uhamisho wa shule, inaitwa prem number.
Mm.
Walimpa namba ya uhamisho.
Mm.
Mimi walivyoniambia tu yule alifukuzwa na alikuja on date, nikajua kimeumana. Na hapo kumbuka, mimi sikuchukuliwa maelezo kwa nini nilichelewa. Yule alishachukuliwa sababu zake, akawa amefukuzwa.
Ndiyo.
Ushahidi wake upo. Mimi sikusikilizwa wala sikuchukuliwa maelezo. Ila sasa tunarudi kwamba mimi nilichelewa. Yaani ndani ya Sanspa niliongeza siku, na sio mimi niliziongeza, mlezi ndio alikuwa reason.
Ndiyo.
Basi nikatoka kule darasani, ibidi nikimbie nirudi ofisini. Kurudi ofisini nikaambiwa kikao kitaanza baada ya dakika 5. Mimi nikamfuata shangazi, nikamwambia hapa ushayakanyaga, wewe jiandae tunaondoka. Shangazi akaniambia hamna, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa kama nilivyotangulia kusema, yeye anachukuliaga kila kitu ni normal sana. Ila mimi moyoni nikajua tu kabisa leo hichi kimeisha. Wakati nilivyoenda kule juu nikamuomba mwanafunzi mmoja aende akaniandalie vitu vyangu vyote sawa, attention.
Mm.
Nilijua tu hiki leo kimeisha. Kwa nikamuomba mwanafunzi mmoja pamoja na kiongozi wa dormitory wapande kule juu wakaniandalie vitu vyangu sababu wanajua viliko wao. Nikarudi kule kweli baada ya dakika 5 kikao kikaanza. Kwa bodi nzima ikawa imeunganika iko pale wamekaa. Mimi nikawa nimesimama pale kama niko mahakamani nasikiliza kesi.
Mm.
Mjadala ukaanza sasa. Mwalimu wa nidhamu akaanza kutoa ya kwake kwamba shawahi kunikuta kuna mazingira naenda si ambayo siruhusiwi kuwa wakati ambao sio sahihi nisiwepo. Kwa hiyo mwalimu wa nidhamu akaongea na hayo mazingira anaongelea ndio hayo ambayo nilikuwa naenda mimi kufanya michezo yangu ya bahati nasibu ili kujipatia hizo hela zangu ambazo hakuna yoyote kwenye familia yetu anajua mimi naendaga huko kwa ajili ya hiyo, wala hao walimu hawajui kwa sababu hairuhusiwi pia. Kwa hiyo unaweza ukasema ukamwambia, lakini haitasaidia kitu. So mimi nilikuwa nafanya kwa
Lakini kwa kifupi mwalimu wa nidhamu alishawahi kukufuma.
ya na alikuwa na ushahidi ambao nishawahi kuukataa. Kuna siku aliwahi kunipiga picha, lakini picha aliyonipiga hakunipiga moja kwa moja kwenye uso.
Mm.
Yaani alinipiga afu niligeuka kidogo.
Ndiyo.
Kwa hiyo ashawahi kuiletaga hiyo picha kwa mwalimu mkuu wa shule wa kwanza aliyefukuzwa. Mimi nikaikataga hii picha sio kwangu kwa sababu haikuwa ikuonekana. Kwa hiyo yeye aliniona ni mimi, lakini mimi nilikataa huyu sio mimi.
Mm.
Kuna siku tena aliwahi kunikuta naongea na simu nikamkimbiaga, akaenda akagonga roko kwa sababu ilikuwa kidogo ni mbali kidogo na shule.
Mm.
Yeye kwa sababu alikuwa na pikipiki akawahi shule kwenda kugonga kengele na kuhesabu roko, lakini mimi nilitumia shortcut, niliwahi wakati wanafunzi wote wanakamilika kukusanyika na mimi nilikuwemo pale kwenye kuhesabu roko. Kwa hiyo kuna vipengele mimi na yeye mwalimu wa nidhamu tulikuwa tunavutana vutana, lakini yote changamoto inaletwa tu na ugumu mimi wa maisha yangu.
Mm.
Nilibidi nitumie hizo njia ili kujipatia hela ya kujikimu.
Mm.
Lakini kitu ambacho kimuelezea mwalimu ni ngumu kukuelewa.
Akisiweza kuelewa.
Kwa hiyo ilinibidi mimi kufanya kwa siri. Kwa sasa kesi ikaamka pale, huyo mwalimu wa nidhamu akaanza kuongea hayo maneno yake. Baadaye nikajitetea kwa sababu yale yote aliongea mwalimu wa nidhamu, mimi nilishinda dhidi yake.
Mm.
Yeye sawa, mimi na yeye tulionana, lakini mimi nilimkataa na yeye hana ushahidi wa moja kwa moja huyu ni mimi. So yale yote aliyoyaweka mezani kwenye bodi, mimi nikayashinda tena. Ishu ikaja kosa la kuchelewa kuripoti baada ya Sanspa.
Mkuu wa shule akasema yeye hataweza kufanya maamuzi kwa sababu ni mgeni.
Ndiyo.
Hivyo akaamua Pilato wa ile kesi awe mwalimu wa nidhamu. Sasa kumbuka, mwalimu wa nidhamu tayari ana hasira na mimi kulingana na kumkataa akiwa ana ushahidi, alishaniona. Mwalimu mkuu yule mgeni akasema mimi namwachia mwalimu wa nidhamu afanye maamuzi.
Mwalimu wa nidhamu.
Mimi tu nilivyoambiwa anaachiwa mwalimu wa nidhamu afanye maamuzi,
Ulishagundua kwamba ushaisha.
nilishajua hii imeisha. Yaani hiyo imeisha. Na kweli alivyoambiwa tu yeye afanye maamuzi, akaambiwa tunakuachia uwanja ni wako, yeye alifunika kitabu.
Mm.
Yaani pale pale tulipoambiwa uwanja ni wako, yeye alifunika kitabu. Alipofunika kitabu tu nilijua imeisha. Akasema, Mathayo, huna sifa za kuwa mwanafunzi wa shule hii. Mimi sikushtuka sana. Shangazi alishtuka vibaya mno, lakini mimi sikushtuka sana sababu nilijua hiyo ndio itakuwa hatima baada ya yule mwalimu kuachiwa kigongo cha control.
Mm.
Sasa baada ya kuambiwa maneno akasema, kuanzia leo wewe sio mwanafunzi wa shule, umefukuzwa rasmi, hutakiwi kuonekana wala kujihusisha na hii shule kuanzia leo. Mimi nikaomba, nikaambia naomba kitu kimoja, kwa kuwa kesi nyingine zote zilizowekwa mezani nimezishinda na ishu inayoletwa hapa ni kwamba sina sifa za kuwa mwanafunzi wa shule hii, basi naweza kuwa na sifa ya mwanafunzi wa shule nyingine. Naomba kama mtashindwa kuniruhusu nirudi kuja kufanya mtihani wa taifa hapa, naombeni mnipe namba ya uhamisho. Mwalimu wa nidhamu akasema hapana, haiwezekani. Nikamwambia mkuu wa shule, wewe ndio mwenye maamuzi. Hata ikitokea mimi hapa nimeondoka, si kuondoka kwenye mikono ya mwalimu wa taaluma, ripoti itaandikwa jina lako. Hakuna ushahidi unaonifanya mpaka saizi mimi kufukuzwa. Lakini kulingana na taarifa aliyotoa mwalimu wa nidhamu, mimi sina vigezo vya kuwa hapa. Naomba wewe nipatie prem number, namba ya uhamisho, at least uwe kama msaada wako. Alafu kitu cha mwisho nitakachokuomba, kisha nipatie namba ya uhamisho, shule nitakayoipata unisaidie tu kutoa taarifa kwamba mimi niliondoka hapa nikiwa mgonjwa. Hicho tu mimi ndio ninaomba uwe msaada wako, kwa sababu hakuna shule inaweza kunipokea kwa kusema nilifukuzwa kwa kesi fulani. Nikamwambia hicho tu naomba unisaidie.
Huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya 6. Nikukaribishe sana katika sehemu inayofuata.